Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania bara, nikiwa na maana wewe unaitazama Mpenja TV. Hii ni Mpenja TV na siku zote tumekuwa tukizungumza michezo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani, wapigie namba zao za simu za 0769 80008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama, bila kuwasahau Rhino Perfume ambao hawa ni wataalamu wa uuzaji wa perfume bora na za kisasa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Wanapatikana katika maduka yao yaliyopo pale Kinondoni Manyanya na lile la Tabata Bima. Kwa mahitaji ya perfume bora na za kisasa, hakikisha unapita katika maduka yote ya Rhino Perfume. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo, na hii ni Mpenja TV, na siku ya leo nipo na exclusive na moja kati ya watangazaji vinara kwa sasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, Ayubu Hinjo. Nakwenda kuzungumza naye mambo mengi kimchezo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye soka la Tanzania. Kaka, habari yako?
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Kwa mara nyingine tunakutana tena.
Kwa mara nyingine tena.
Bwana, nipe salamu kutoka kwa mwanao Michael Hyera.
Yupo, yupo. Leo kajitahidi kuchomekea, lakini bado bado yani.
Bado kuhusu ile swala amebadilika au friji aligandishi?
Friji ligandishi bado.
Bwana Ayubu, timu za Tanzania hivi sasa zipo katika maandalizi kuelekea msimu ujao. Simba yuko Misri, Young Africans amesafiri na hivi sasa tunavyozungumza yuko South Africa, Azam wao kwa Morocco. Na nataka kufahamu kutoka kwenu, hasa wewe kama ukiwa mtangazaji, ni maandalizi gani ambayo huwa mnayafanya na nyie kuelekea katika msimu unaofuata eh? Nikiwa na maana ili swala la mazoezi pengine kwako umelipa asilimia ngapi?
Utaangalia namna timu zinavyoweza kubadilika kutoka msimu uliomalizika kwenda kwenye msimu mpya kutokana na wachezaji ambao wamewasajili. Kwa hiyo na wewe unajaribu kuangalia taratibu taratibu namna ambavyo wachezaji hao unaweza ukawazoea kutamka majina yao, kwa sababu wapo wachezaji ambao ni wageni kabisa, kutaka kujua background yao ilikuwaje, ili siku ya mechi ikifika usiwe na ugeni nao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni kujaribu kuchimba chimba na wewe kwa kile ambacho utaweza kukipata utaweka kwenye record ili usisahau na ili uweze kuja kukitumia kwa matumizi ya baadaye.
Kwa matumizi baadaye.
Yeah.
Pengine kuna mtu anajiuliza hivi sasa, Ayubu Hinjo ni mtangazaji kwenye masuala ya mpira, alishawahi kuishi akiwa kama mchezaji? Tushawahi kuubonda kaka?
Tumewahi kuubonda lakini kwenye zile ngazi za usiniumizie hizo yani za wewe miguu yangu ukiona midfielder hii keke
Na mangapi tulikuwa tunabonda? Kisheti au ndo control chumba?
tema mate kushoto nafikia kulia kisheti
Mzee wa locomotive paint.
mlenda kabisa, yani ukinigusa nateleza naondokea pembeni. Kwa hiyo eneo ambalo nilikuwa na mudu sana kucheza ni namba 8. Ya, lakini pia namba 10 nacheza na winga zote mbili nacheza kwa ufasaha kabisa. Sema ya sisi wengine wazazi kidogo walikuwa wakali kusisitiza tuende shule.
100%.
Ndio maana sio kama mali hamna mguuni.
Sio kama mali hamna mguuni.
Ndio maana hata kwa tuliosoma nao kwa kazi ambayo nafanya wanasema haupo tofauti na kile ambacho yani upo mule mule sema uchezi. Kwa ambao tumesoma nao sekondari huko shule ya msingi kina Kibaya, Jafari Kibaya. Shule sekondari kina Chilunda na kina Omari Mponda alikuwa striker wa Ndanda na wachezaji wengine wengi tu.
Na jina maarufu ambalo watu, maana ukiwa mtu unaobonda lazima kuna jina watu upewe.
Kwa kiasi kikubwa unajua mimi mpaka sasa hizi sio rafiki sana wa AKA.
Okay.
Ndio maana mpaka leo yani mtu mimi jina langu ni Ayubu Hinjo imenitosha. Lakini kipindi nakaa Pugu nyumbani kwetu kabla hatujahamia Kibaha, pale Pugu kuna uwanja pale Pugu Kona. Ukifika pale kona kuna ule uwanja ule pale.
Nafahamu vizuri tu.
Sasa ule uwanja
Mnadani pale kama sikosei. Kuna kwa una mnada.
sasa ule uwanja nimecheza sana sana pale uwanja tumecheza sana. Sasa pale mimi walikuwa wananiita Mata.
Oh, Jean Martin.
Yaani ukifika Pugu ukilizika kwa kina Mata wapi?
Wanakuleta.
Kwa Ayubu.
Yani ilikuwa easy, yani ilikuwa watu jina hawanijui. Yani kwamba jina lake nani?
Walifahamu.
Hawanijui. Ila ukisema nipeleke kwa kina Mata, hata mtoto mdogo hivi anakuleta nyumbani. Kwa hiyo nilienda kutembelea hivi karibuni.
Kutokana na kile ambacho ulikuwa unakifanya.
Kwa hiyo Mata, Mata, yani ndio watu wengine kumbe hivi jina lako Ayubu, yani hivyo yani.
Tumejenga jina.
Yeah, kwa hiyo sio rafiki sana wa kuwa na nicknames, lakini kama yapo nayapokea. Japo Chuma na lazimisha sana Baraka, wewe tukifanya mechi tumsikia niko na sauti ya dhahabu, sauti ya mamlaka, sijui nini, na naambia Chuma hivi inatosha ile jina la kwanza lile.
Bwana, turudi kwenye maandalizi ya timu zetu ambazo wamekuwa wakiendelea kuyafanya katika nchi tofauti tofauti. Young Africans yupo South Africa na katika siku ya kesho anakwenda kuanza rasmi michuano ya Mpumalanga International Cup dhidi ya timu kutokea Ujerumani, Augsburg. Kwanza nataka kufahamu kutoka kwako, hii itakuwa ni mechi aina gani? Maana tunafahamu Augsburg kutokea Ujerumani, kama nitakuwa niko sahihi.
Timu gani? Timu gani? Augsburg.
Unaitwa Augsburg.
Yani wale jamaa kuna namna ya kutamka majina yao. Unaikuta kuna watu wanasemaga Wolfsburg, ile Wolfsburg.
Wolfsburg ile.
Ile inaitwa Wolfsburg. Hii ni Augsburg au Augsburg.
Okay. Kijerumani. Okay.
Kwa hiyo ile Yanga wanacheza na Augsburg.
Yanga wanakwenda kucheza na Augsburg.
Yani vile mwishoni vile inavyoisha BURG.
RG.
Vile vile Augsburg.
Okay. Na msimu uliopita uliomalizika katika Bundesliga walishika nafasi ya 11. Tunaona ni kwa namna gani sio timu ya kitoto.
Augsburg si timu yenye historia kubwa sana kwenye Bundesliga. Ni timu ya daraja la kati. Ya, huwezi kusema utawaweka sehemu ambayo Bayern Munich wapo, Borussia Dortmund wapo, Stuttgart, huwezi kusema wapo daraja la Bayer Leverkusen, huwezi kusema wapo daraja la Werder Bremen. Hapa ni kati ya timu ambazo zina historia fulani hivi ndani ya Bundesliga ya kipekee ya Frankfurt.
Frankfurt.
Ni timu ambayo ipo kwa ajili tu ya kushiriki Bundesliga, na kwa kiasi kikubwa kwa msimu uliomalizika wamejitahidi na wamepambana sana dhidi ya zile timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, dhidi ya Bayern Munich, Bayer Leverkusen ambaye alimaliza msimu pasina kufungwa, unbeaten. Wao na wao walijaribu kuonyesha kitu gani wako nacho, ingawa nafasi ya 11 ni nafasi ya chini kutoka ile ambayo walimaliza msimu wa nyuma yake 2022-23 ambao walimaliza nafasi ya 8. Kwa hiyo wameshuka kwa nafasi 3 kutoka kwenye zile nafasi ambazo wamezoea kuwa hapo. Kwa hiyo ni timu ya daraja la kati kwenye ligi kuu ya Ujerumani. Na lakini changamoto ambayo wanaipata kwenye ligi huenda ikawa ni changamoto mpya na bora kwa upande wa Yanga, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ya ambayo inatoka kwenye ligi nambari 3 barani Ulaya ama duniani.
Barani Ulaya.
England, La Liga, then Bundesliga wanaikuta hapo. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, ina uwezo wa kusumbua. Yaani kuna timu ambazo kwenye ligi zipo tu, yani ukiingia vibaya wanakupa, yani wao kazi yao ni kushiriki tu ligi kuu, hawana muda wa kutafuta chance ya kushuka chini. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni timu ambayo ya daraja la kati kwenye ligi kuu ya Ujerumani.
Ni kitu gani hasa ambacho unakiona Yanga anakwenda kukipata katika mechi hiyo? Maana hata Mwalimu Gamondi alizungumza ni kwa namna gani itakuwa ni mechi ngumu na pengine asingetamani kukutana nayo katika siku za hivi karibuni.
Huenda kuna vitu vya kiufundi kwa upande wake anaona havijakaa sawa mpaka wakati huu, namna ambavyo wachezaji wameingia kwenye kambi, licha ya kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao walianza kwa pamoja, bado kulikuwa kuna wengine wanakosekana, ndo wameingia kwenye siku chache zilizopita. Lakini pia huenda kwa aina ya mazoezi ambayo wameyafanya, labda ni mazoezi magumu sana ambayo ya kujaribu kurejesha utimamu wa miili ya wachezaji baada ya kipindi kifupi cha mapumziko. Huenda alihitaji kupata mechi ambayo haitokuwa na pressure kubwa sana, haitokuwa ya kutumia nguvu sana, haitokuwa ya kutumia unajua mchezaji anakwenda kulazimika kufungua kila kitu ambacho yuko nacho kujaribu Kuimpress kwenye mechi za namna hii. Augsburg ni timu nzuri, kucheza vizuri dhidi yao huenda ikawa ni sehemu nyingine ya mchezaji kujiweka kwenye ramani ya soka la kidunia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa benchi la ufundi unaweza ukawaelewa kwamba ni kwa namna gani ambavyo mechi ya hadhi ya namna hii imekuja mapema, wakati ambao ndio miili imeanza kushika kasi kwenye uwanja wa mazoezi kutokana na kile kitu ambacho kocha anakihitaji na aina ya mechi tu zenyewe ambazo zipo kwenye hiyo tournament fupi. Una Augsburg, una Galaxy, lakini pia una Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambazo wachezaji watalazimika kuperform ama kutumia nguvu kubwa zaidi kucheza kutokana na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao. Lakini kama ingekuwa ni mechi za chini, yani za daraja la chini, pengine kwa kocha isingeweza kusumbua sana, kwa sababu ingekuwa ni sehemu ya kumrejesha mchezaji taratibu taratibu, hapati mikiki mikiki mikubwa mapema wakati kabisa wa maandalizi ya msimu.
Ukimtoa Augsburg, unaiona Young Africans ikienda kusumbua katika michuano hiyo, nikiwa na maana pengine kubeba ubingwa wenyewe, maana zinasalia hapo timu mbili, Galaxy pamoja na Kaizer Chiefs. Unaona uwiano unalingana na Young Africans?
Inawezekana kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi mechi za pre-season makocha huwa wanaangalia vitu ambavyo wanavihitaji kwa timu yao kwa kuweza kufanya. Ingawa silverware ni kitu kikubwa cha kujivunia pia kwamba mmemaliza mashindano, nyie ni mabingwa. Kwa kiasi kikubwa benchi la ufundi litahitaji kuona ni kwa namna gani wachezaji wanajipanga mpira ukiwa kwa timu pinzani, mpira ukiwa kwao wanafanya kitu gani, endapo ikitokea umepoteza ule mpira, rest defense inakuwaje, shape ya umbo la kuzuia inakuwaje pale mpira ukiwa kwa timu pinzani ama mpira ukiwa kwenu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitaangaliwa kiufundi kuliko kile ambacho kitakwenda kutokea kwenye scoreboard. Ingawa kwa mashabiki wao kitu pekee ambacho watakihitaji ni kuona timu yao imeshinda. Lakini kwa benchi la ufundi watakwenda kuangalia vitu vya ziada zaidi nje ya ushindi. Tumeruhusu goli, tumeruhusu kwa namna gani? Unaenda kukaa tena kwenye uwanja wa mazoezi kuanza kushughulika na tatizo ambalo limetokea kwenye mechi. Tumefunga goli, tunaweza kuboresha kwa kiasi gani mbinu, ufundi, namna ambavyo wachezaji wanaweza wakajipanga kwenda kwenye kulishambulia lango la timu pinzani. Kwa so far ni wakati ambao unakwenda kuona benchi la ufundi litakwenda kunufaika zaidi na kile ambacho wanakipanga kuelekea kwenye msimu unaofuata. Lakini kuhusiana na ubingwa, ukitazama kikosi cha Yanga unaona kabisa kwamba they can challenge kile kitu ambacho wanakwenda kukiwania huko.
Unafikiri itakuwa sasa ni kipimo sahihi kwa mechi ambazo Yanga watacheza kuona dira kuelekea katika msimu unaofuata?
Yeah, ni mechi nzuri, mechi za nguvu, mechi ambazo zinakwenda kukufungulia njia, pengine kuonesha mwanga kwamba unaelekea kwenye njia gani. Tena ukizingatia hata usajili ambao wameufanya, si usajili wa wachezaji wengi, kwa sababu timu yao ipo, yani Yanga timu yao ipo, wameongezea baadhi ya vitu. Ukitazama wakati timu yao inacheza, pengine kwenye backbone ya timu, nasema uti wa mgongo wa timu, sehemu ambayo ilikuwa inakosekana pengine ni eneo la kushambulia pale juu. Lakini ukitazama Diarra yupo, ukifuata ule mstari katikati unamkuta Bacca, unamkuta Job, ukienda juu unamkuta Aucho, lakini ukienda juu yake unamkuta Stefane. Kwa hiyo kulikuwa na backbone ipo, lakini kulikuwa kuna kitu ambacho kina miss kwenye backbone, ni mshambuliaji ambayo wamepata tena Baleke sambamba na Prince Dube at the same time. Kwa hiyo unaona kabisa kwenye sehemu zingine wakina Chama na usajili mwingine ni kwenda kuongezea nyama zile sehemu ambazo tayari, yani huwezi kusema Yanga haikuwa na namba 10, huwezi kusema Yanga haikuwa na namba 6, haikuwa labda na wachezaji fulani. So far ni usajili mzuri. Kwa hiyo timu yao ipo ya kwenda kushindana na wanaweza wakafanikiwa kushinda hilo taji.
Ayubu Hinjo, mara mwisho uliliruka ile ambalo nilikuuliza. Mashabiki zako wana kiu sana kusikia, kuona Ayubu akifanya akitesti mitambo kuelekea msimu ujao. Bila shaka sasa hivi wachezaji wote kwa namna yote umewakalili. Nataka utupige kidogo kaka.
Hata introduction tu.
Sasa siwe surprise. Siwe surprise wakati wa mbungi pale.
Sasa kuna kutesti mitambo. Tuende kazi.
Testi
Sasa nataka unipigie dabi ya ngao ya jamii ya tarehe 8. Vikosi vya timu mbili. Wewe kwenye matokeo unaweza usifike kaka.
vikosi vya timu tarehe 8 mbali ujue.
Hapa sasa tuna testi mitambo. Hapa tuna testi mitambo ya forward yule ambaye haruki. Ukija tu wa twende kazi.
Ngoja, unajua kama ina ukiwa unatangaza mpira kidogo unahitaji nafasi.
Sasa space.
Ngoja tufungue kifungo. Kwa mpira nani kaanzisha kati hapo?
Kwa maana refarii au timu
Timu ambayo inaanzisha mpira kwa mara ya kwanza hapo kati
pale namuona Mutale.
ndo anaanzisha mpira, yani Simba Sports ndo wanaanzisha boli katikati ya uwanja.
Simba Sports naanzisha pale katikati ya uwanja. Benjamin Mkapa.
Mwamuzi nani? Au mwamuzi hatumtaji?
Unknown.
Mwamuzi unknown pia. Haya. Ni wekundu wa Msimbazi tayari umekwisha alianzisha boli katikati mwa uwanja. Ni Joshua Mutale ambaye amekwenda kuanzisha ule mpira. Mpira ambao umerejeshwa tena nyuma kwenda kuanza na safu ya ulinzi. Anachukua Che Malone Fondoh. Mpira ambao unapelekwa kwa Shomari Kapombe mlinzi wa kulia. Anarejesha tena mpira nyuma kwa Ayub Lakred. Anasambaza upendo wake pembeni kabisa kwa nahodha Mohamed Hussein Zimbwe. Zimbwe anajaribu kutafuta pasi ya juu lakini kwenda kumtafuta Kibu Dennis. Kibu anapokea mali, anatafuta wapi pa kwenda kuweka ule mpira Kibu. Simba inavuka katikati mwa uwanja kwenda kuitafuta nafasi sasa kwenye eneo la pili la wananchi, lakini wanakwenda kukutana na kizingiti, mpira ambao anakwenda kuwahi na kublock Khalid Aucho. Dr. Khalid Aucho anageuka na kurejesha na mali chini kwa Djigui Diarra. Screen protector anapiga mpira mrefu juu akimtazama Max ambaye overlap kwenda kutafuta njia, lakini mpira unakuwa mrefu na kutoka nje. Sasa ni Simba Sports ambao wanakwenda kurusha mashariki mwa uwanja. Anakamata ule mpira Mohamed Hussein, mlinzi wa kushoto nahodha wa kudumu kwa Simba Sports, mchezaji ambaye yupo kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 10 akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi. Unarusha tena ule mpira juu, anakwenda control Joshua Mutale, anacheza na Steven Mukwala. Mukwala yuko mbali kabisa na lango la timu pinzani, pengine kwenda kufuata mpira kutafuta namna ambavyo anaweza kuionyesha timu yake kwenye mashambulizi. Simba inakwenda kupita katikati sasa kwa Mavambo Fernandes Debra, inatafutwa njia, inapigwa pasi ndefu tena kutafuta njia, lakini okay, Jefa anapoteza mali, mpira ambao unakwenda kuwaiwa tena na Dr. Khalid Aucho. Clatous Chama. Clatous kwa mara ya kwanza anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Inapigwa pasi nzuri ndani kwa Stephane Aziz Ki. Inacheza na pasi ya chini Mudathir Yahya Abbas. Khalid Aucho. Baka Job anahamisha kwenda kwa Yao kwa Satoula. Inapelekwa upande wa pili wa Boka. Boka anapanda juu kwenda kupiga cross, anakamata ule mpira Ayub Lakred.
Bwana kaka nashukuru sana.
Japo sio kwa unaona bado
Kaka vitu vimo.
vitu vimo, lakini sasa ile flavor mtu anayekaa kwenye kutangaza mpira akishavaa zile headphone akiwa na ile mic hapa, wale nyuki wote unawasikia hapa, headphone, yani wale mashabiki wote unawasikia, ile feeling ya kutangaza mpira inakuwa ni ya juu mno.
Vitu vimo kaka. Kweli. Kwa feeling unakuwa nayo. Sasa hivi kuna VAR. Kwa tutarajie kwamba Ayubu Hinjo umetangaza goli, Kayoko anaita kati.
Yeah, sasa yeah, inawezekana goli unajua VAR si tu kwenye goli, ina majukumu yake tofauti tofauti ambayo yote ni kutafuta usahihisho wa kile ambacho mwamuzi amekiamua. Mwamuzi anaweza kuamua kitu, anaweza akamuonyesha mchezaji kadi ya njano, kumbe ni kadi nyekundu. Kwa hiyo anaweza anatazama kwamba ni faul ya hatari kwa kiasi gani, na anaweza akafuta ile kadi akamuonyesha mtu kadi nyekundu, ama alimuonyesha mtu kadi nyekundu, anaweza akaenda akatazama kwamba hii si faul ya kadi nyekundu, offside, kucheki goli, kucheki penalties. Kwa hiyo inajaribu kucheki kwa namna gani ambavyo unakwenda kutafuta usawa wa kile kitu ambacho mwamuzi alikiamua kama hakikuwa sahihi.
Bwana mimi nikushukuru na nishukuru mechi hii ya watani wa jadi.
Sababu mpira umeishia kwenye mikono ya Ayub Lakred.
Manake ingetokea mmoja kapata goli tusije tukapigwa Tukapigwa kurujuani.
Tungesawazisha. Tungesawazisha, Tungesawazisha.
Tungesawazisha. Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, huyo alikuwa ni Ayoub Hinjo, mmoja kati ya watangazaji vinara kwa sasa katika soka la Tanzania. Ulaya na kwingineko utawataja wakina Peter Drury, wakina na wengine wengi, lakini kwa hapa nyumbani ukipewa nafasi ya kuorodhesha watangazaji bora wa mpira wa miguu kwa sasa, basi jina la Ayoub Hinjo haliwezi kukosekana popote ambapo utakuwa umeandika ama umetamka. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma kamera ni Luge da Pablo, na hii ni Mpenja TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.